Karibu sana mwanamichezo, hapa ni stesheni na ndipo tumeweka kambi Bongo Headlines kwa ajili ya kukuhabarisha taarifa za kimichezo, na mbele yetu ni mchungaji wa Yanga. Tupo hapa kwa ajili ya kujadili yale ambayo yametokea katika weekend iliyoisha na nini ambacho kinafuata katika michezo ambayo imechezwa katikati ya juma hili. Mchungaji, shikamoo.
Marhaba, habari gani?
Mimi niko vizuri, upo vizuri?
Niko vizuri bwana.
Mchungaji, tumeshuhudia vilabu vikicheza michezo yao katika kombe ligi kuu ya NBC. Simba ameshinda, Young Africans amepata ushindi, lakini kuna vilabu vingine pia napo vimepata ushindi, lakini tunavizungumzia hivi kulingana na ushindani uliopo katika kutafuta nani bingwa wa ligi kuu ya NBC. Tuanze kwa Young Africans, ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Fountain Gate. Ilikuwa ni rahisi kwa Young Africans?
Sasa hivi hakuna mechi rahisi kaka. Sasa hivi mechi zote ni ngumu. Fountain Gate naye anajipapatua hata kama hayuko katika ligi nani wimbi la kushuka daraja, lakini anataka maintain kwa sababu mechi tatu zilizosalia akifungwa zote na anaweza akaingia kwenye mkumbo wa kushuka daraja. Kwa hiyo hawa wanacheza kulinda kubaki ligi kuu, wengine kujitetea wasishuke. Kumegawanyika kama sehemu tatu hivi: wanaotafuta ubingwa, wanaocheza kati na wanaotaka wasishuke. Kwa hiyo hakuna mechi rahisi. Hata huyo aliyeko chini anataka afanye vizuri ili aweze kujivuta kukwepa bara la kushuka daraja. Kwa hiyo mechi zote sasa hivi usiseme mimi nacheza na timu ndogo ukapunguza umakini au labda ukaidharau sana kwa sababu iko mwisho, unaweza ukadhirika ukabaki na mategemeo yako ya kichwani kwamba hii timu ndogo nitaifunga, ukadhirika. Kwa hiyo sisi sasa hivi Yanga mechi zote tunazoziendea tunaziendea sio kwa ile mechi tunaenda kucheza nayo, tunaziendea kwa malengo yetu. Uwe mzuri tutacheza vizuri, uwe mbaya tutacheza vizuri, uwe mzuri tunataka pointi tatu, uwe mbaya tunataka pointi tatu. Kwa hiyo ubaya au uzuri wataujua wengine. Sisi timu zote tunaziona ni ngumu, na kila mechi iliyo mbele yetu sisi ni fainali. Mechi iliyo mbele yetu tunaona hiyo ndio inaenda kutupa kombe. Kwa hiyo tunacheza kwa jitihada zetu zote. Mpira una mambo mengi, hatuwezi tukafungwa tukakateti kwa sababu tunataka tuchukue kombe. Tunachotaka ni kwamba mpira uchezeke kwa fair, tushinde kwa halali na sisi tufungwe kwa halali. Kwa hiyo kinachoendewa sasa hivi ni kila mtu aonyeshe uwezo wake alionao kihalali. Sio mtu amefunga goli linakataliwa, huyu anafunga goli linakubaliwa. Hiyo hata ushindani, hata mbio zenyewe za ubingwa hazitakuwa na maana. Kwa hiyo sisi tumejipanga kucheza mpira mkubwa, tushinde kihalali ili hata watazamaji wanaotizama waone kweli sisi tunaliendea ili kombe kihalali.
Mchungaji, tumemshuhudia Depu akipata goli, lakini pia kwa upande wa Pacome Zouzoua naye pia akiwatanguliza Young Africans kwa goli la kwanza. Pengine wachezaji hawa walikuwa hawajaliona lango kwa muda mrefu, lakini wamepata nafasi na wameonyesha uwezo wao katika mazingira magumu pale Arusha. Hawa wachezaji na katika mechi nyingine zilizobaki, ukimtazama kama Depu anastahili kuendelea kupata nafasi ya kuanza katika kikosi cha Young Africans kulingana na mshambuliaji mwenzie Prince Mpumelelo Dube kuwa na hali isiyoridhisha hasa ya kiushambuliaji.
Wale wote ni wachezaji wa Yanga. Kufunga au kutokufunga, hiyo linakuwaga ni mipango ya Mungu na nani kaandikiwa kwa siku ile. Kwa sababu hata mwalimu anayepanga ile run up hakwambii huyu ndo ataenda kufunga. Anapanga tu wachezaji wetu ndo watakao tuwakilisha katika dakika 90. Lakini hawezi kumention kwamba huyu atafunga. Kwa hiyo mambo ya kufunga ni ya ndani ya uwanja. Na wala sisi hatuwalaumu wachezaji wetu kwa nini anacheza hafungi. Tunachowapongeza wachezaji wetu kwamba washirikiane, yeyote atakayepata goli madam limeisaidia Yanga basi ndo hilo sisi linatusaidia kupata ubingwa. Hatuangalii kwamba afunge nani afunge nani. Haya, anaweza kufunga Pacome mawili, sisi tukafungwa matatu. Magoli yake yamesaidia nini? Sisi tunachotaka kwamba wapambane wote kwa pamoja, hata kama atakuwa mechi zote anafunga mtu mmoja, sisi haijalishi. Sisi tunachotaka ule upambanaji wa klabu wauonyeshe, kujituma kwa klabu wakuonyeshe, afunge Depu, afunge Dube, afunge Duke Abuya, yote ni magoli ya Yanga. Yote yanawasaidia wao na yanasaidia klabu.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba Depu akifunga ni sawa, Pacome akifunga ni sawa, ila sasa wao kama wao mioyoni mwao ndo wataumia, kwa nini tunacheza hatufungi? Lakini sisi kama tumepata ushindi, wote tunaona thamani yao ni moja tu. Sisi hatumpi mtu thamani kwa sababu amefunga goli kwa siku ile. Sisi wachezaji wetu tunawathamini kuanzia mwanzo wanaposajiliwa mpaka ligi inapoisha, au amefunga au hajafunga. Au kufunga ni matokeo ya Mungu na bahati wakati mwingine. Kwa hiyo hata Okello kutokushinda hizi mechi mbili sio kama kiwango kimeshuka, ni basi tu kwamba inatokea kwamba ukiingia uwanjani sio lazima ufunge. Unaweza ukatoa assist au unaweza ukaisaidia timu kwa namna yoyote, lakini sio kufunga. Mimi huwa natolea mfano kwa Giroud, yule Mfaransa. Amecheza kombe la dunia mwaka 2014. Ilikuwa na 14, 18. Alicheza kombe la dunia walivyochukua ubingwa. Hakutoa assist wala hakufunga, lakini mechi zote alimaliza. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anaangalia ule umuhimu wake tu kuwepo wapi? Uwanjani. Kwa hiyo tusiwahukumu wachezaji wetu kwa sababu hafungi ndio kiwango kimeshuka. Tuangalieni kazi wanazozifanya. Tuangalieni wanasaidia vipi timu. Kuna wachezaji wengine wapo kwa ajili ya kuchosha mabeki tu. Nyinyi ambao ndo mnatakiwa mfanye zile kazi zao wanazozifanya, nyinyi ndo mfunge. Na hiyo ndo teamwork inavyoitwa, na teamwork inavyofanya kazi. Kwa hiyo mimi kufunga Pacome jana nimefurahi, lakini nimefurahi zaidi kwa sababu kafunga goli limeenda kwa Yanga sio lake. Na Dube kufunga jana, Depu kufunga jana nimefurahi kwa sababu namba 9 au mfungaji yuko kwa ajili ya kufunga. Kwa hiyo na yeye anapofunga confidence inazidi kuongezeka, na hizi mechi zinazokuja wajaribu kumpa muda mwingi wa kucheza, kwa sababu Dube kapewa muda mrefu sana, lakini bado matokeo yanakuwa sio mazuri upande wake. Na ile ni teamwork. Kama yeye amepewa dakika zimekuwa ni ngumu kwa upande wake, wa labda wameshamjulia uchezaji wake wanamkaba sana, basi wajaribu kumpa na huyu ili tuone naye atafanyaje hizi mechi tatu zilizosalia. Wote wako katika nia moja ya kutafuta tu mafanikio ya Yanga, ubingwa wa Yanga. Hakuna anayetafuta goli lake peke yake ambaye ataenda kuwaonyesha watoto wake.
Pengine kwa Allan Okello kama ulivyozungumza, michezo miwili ambayo hajatoa assist wala hajakuwa na mchango wowote katika mabao ya Young Africans na ushindi wa Young Africans katika hizo mechi mbili, itaongeza pressure kwa upande wake hasa kwenye mbio za kumtafuta mfungaji bora pamoja na yule ambaye anatoa magoli ya usaidizi ya kufunga assist.
Ile sasa si mechi bado zipo. Hizi mechi mbili ambazo hakufanya vizuri zitaendelea kuendelea kubaki kwamba kweli hakufanya vizuri, lakini sio kwamba sio mchezaji mzuri. Anaweza akaja akafanya maajabu mechi ya Azam, wote tena tukasahau kwamba mechi mbili zilizopita hakufanya vizuri. Kwa hiyo ndio mpira unavyokuwa. Hata wakina Messi hawa, si umeona kombe la dunia kafunga goli 3. Mechi inayokuja huenda asitoe pasi, asitoe assist wala asifunge kabisa, lakini ndio ina maana kwamba kaisha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tu wakati mwingine mpira unakuwa na mambo mengi. Kuna kuamka vizuri, kuna kuamka vibaya. Kwa hiyo watoto tusiwajazie mambo mengi sana kwa kuruzi mechi moja au mbili. Huu ni mpira, hauwezi ukawa sawa muda wote. Hata wakina Michael Chirachi, nafikiri ni jina limejificha sana kwa watu wa mpira hawezi kumjua. Michael Chirachi. Marco Chirachi kuna wakati ulikuwa unamkataa mpira, lakini ndo mchezaji bora kwa wa dunia kwa wakati ule. Kwa hiyo haya mambo ya mpira tusiyachukulie kishabiki sana. Tuwachukulie kwamba mpira ni mchezo wa maajabu pia. Kwa hiyo angalia hata kombe la dunia linavyochezwa. Timu unaweza ukaona kama imezidiwa, baadaye inakuja kufufuka mwisho inafunga bao 4. Kwa hiyo tuache vijana wacheze, na hizi mechi ziko kwenye pressure, ni ziko mwisho mwisho, tuache watumie uwezo wao walionao. Tukiwajazia maneno sana tutawatoa hata kwenye mchezo wenyewe.
Kuna taarifa zinasemwa ya kwamba michezo iliyobakia ya ligi kuu ya NBC hii mitatu itachezwa kwa muda mmoja. Hii imekaa vipi mchungaji? Na kwa upande wako umeshashuhudia michezo mitatu ya ligi kuu ya NBC ikichezwa kwa muda mmoja, hasa hii ya kumaliza duru?
Hiyo haijawahi kutokea. Ni waendeshaji wetu tu wa mpira nao wakati mwingine kama wanajichanganya. Hivi ndio wamejua hizi mechi tatu za mwisho ndio mtu anaenda kupanga matokeo. Huko mwanzo walikuwa hawajui kama kuna kupanga matokeo. Kwa nini mechi zote zilikuwa zichezwe kwa wakati mmoja? Wanajichanganya tu. Mechi zile za kuamua nani anaenda kuchukua kombe zile za mwisho wote ndio walikuwa wanacheza muda mmoja.
Lakini hizi mechi tatu zote unacheza muda mmoja na viwanja vyenyewe hivi vya kuchangia. Wewe unafikiri hapo itakuwaje? Sina lazima mvunje kanuni sasa. Kama timu ilikuwa imeshamaliza mechi mbili za kuchagua viwanja viwili kikanuni, na ule uwanja wanaotumia wote wanaotumia timu tatu, KMC anacheza siku moja, Simba anacheza siku moja, Yanga anacheza siku moja na muda mmoja, watacheza wote KMC?
Haiwezekani.
Sasa inabidi sasa timu ambayo tayari ilishamaliza muda wake wa kikanuni kuchagua viwanja viwili, inalazimika mvunje wenyewe kanuni sasa, muitoe, si ndio? Ikacheze kwingine. Sasa ni ipi sasa itatoka? Yanga akikataa sisi uwanja wetu ni watu toki, Simba akikataa sisi uwanja wetu hatutoki, KMC akikataa uwanja wetu hatutoki. Timu zitachezwa vipi? Wanajichanganya tu. Wao kama walitaka kusimamia haya mapema, wangesimamia toka mwanzo. Timu zinafunga magoli haieleweki, simu zinaongezwa dakika zieleweki, lakini bado hawatolei nani, wanakuja kupanga matokeo mwisho. Wanajua matokeo yanapangwa mwisho wa ligi. Sasa kuna nani hapa? Mambo mengine wala hata kuyaongea hayaleti maana sana, lakini kwa sababu ndo wenye mpira wamepanga, basi timu zitacheza.
Ila kuna kamati ya masaa 72 ambayo inahusika nayo mambo mengine ambayo ni ya upangaji wa matokeo na adhabu pia.
Sasa kama ndo hivyo sasa, mbona hawajawahi kulikemea? Mbona hawajawahi kulikemea? Hivi sasa hivi wamesema hivyo kwa sababu ya kupanga matokeo? Kwa nini hawajawahi kutoa takwimu mapema kwamba kuna upangaji wa matokeo? Kwa sababu kama wangetuambia toka zamani kwamba hii ligi inachezwa kuna upangaji wa matokeo, tungejua basi hata haya kweli wameona wanataka kukwepa kitu kama hicho. Sasa wanakuja kupanga timu zichezwe kwa wakati mmoja sababu ya upangaji wa matokeo. Wakati mwanzo kule walikuwa hawajatuambia kama kuna upangaji wa matokeo. Sasa hapo tutawaelewaje? Basi ndio hivyo tu, kwa sababu sisi tupo tu kwa ajili ya kuongelea mpira na tupo kwa ajili ya kuangalia mpira wenyewe. Watakaoyafanya ndio tutakayoangalia, lakini hatuna uwezo wa kuyabadilisha tena walioyapanga.
Mchungaji, kuna kamati ya masaa 72 kwa siku ya jana ilitoa taarifa ya kuhukumu yale ambayo waliangamua kwao kuwa sio tabia nzuri hasa viwanjani. Upande wa wekundu wa Msimbazi wamepigwa faini ya milioni 10 kwa mashabiki wake kurusha chupa katika mchezo wa Pamba Jiji dhidi ya Simba pale KMC Complex. Hii hukumu kwa upande wa wekundu wa Msimbazi inajirudia toka msimu huu uanze. Nadhani ni zaidi ya mara tatu au mara nne mpaka hivi sasa. Lakini kwa upande wa Young Africans kuna moja washabiki amepigwa faini pia kwa kosa la kumwaga kimiminika kwenye eneo la uwanja, wakatafsiri ni kama imani za kishirikina. Hii nayo pia inajirudia kwenye ligi yetu ya NBC na ni matukio ambayo yanajirudia. Naye pia kafungiwa kwa kipindi cha miezi 6. Anatambulika kama Saidi Ali. Kwa haya matukio mawili, upande wa wekundu wa Msimbazi kwa mashabiki ambao wanaigharimu timu na kwa upande wa Young Africans kurudia vitendo vya kishirikina, inaleta taswira gani mpaka hivi sasa na mwarobaini wake ni nini?
Ni udhaifu tu wa uongozi. Ni udhaifu wa uongozi. Mamelodi hawa Al Ahly na hawa FAR Rabat walipigwa chupa. Sawa? Mechi iliyofuata tu mashabiki hakuna aliyeruhusiwa kukanyaga uwanjani. Waliambiwa mtaenda nyinyi tu mnaocheza, hao wote wanaorusha rusha chupa wakarushie nyumbani kwao huko. Huo ndio uongozi ambao uko makini. Sio leo watu wamerusha chupa mnawapiga faini. Hiyo faini analipa nani katika waliotupa chupa?
Inalipa club.
Huyo aliyetupa chupa ameathirika nini?
Hajaathirika na chochote.
Kwa nini sasa umwache tena kesho aje arushe chupa? Ni udhaifu tu wa uongozi. Kiongozi hana mshabiki, hana kiongozi. Na kiongozi mshabiki umpati popote, unampata uwanjani tu. Sasa kama huyu yule anakuletea fujo uwanjani, unampiga bani asije hapa. Basi hii udhaifu wa TFF, udhaifu wa masaa 72, watu walishauona, ndio maana wanatembea nao ule ule. Kwa sababu kama ni kurusha chupa, adhabu yake sio kuipiga klabu ambayo ina gharama kubwa kwa ajili ya mambo mengine. We uliyerusha chupa ndio unatakiwa usiende pale kurusha chupa tena ili hawa wasitoe hela nyingine. Lakini kwa sababu wanaenda kwa mapenzi wenyewe, wanakiuka kanuni kwa sababu ya timu zao, kwa sababu wanajua Simba ikiingia bila mashabiki obviously haitafanya vizuri. Kwa hiyo wanaamua sasa kuiangushia mzigo wenyewe ili kuwalinda hao wanaofanya fujo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba sheria zipo, lakini zinatekelezwa kutokana na faida za wao wenyewe waliozitunga. Kwa sababu nani huyu mshabiki akifanya fujo, Haipigwi klabu, inapigwa faini klabu, lakini yeye anaambiwa usije tena. Kama yule wale vijana waliruka tu nini sijui geti kutoka huku kuja huku, wamefungiwa na hawakumpiga mtu. Wamefungiwa sijui mechi ngapi, miezi mitatu. Kwa nini huyu anayehatarisha, ukimpiga lensman akaenda kumtoboa jicho, hasara ya nani? Na kwa nini wao wasifungiwe? Huyu mtu anafungiwa mwaka mzima kwa sababu wameona tu anamwaga maji. Ni nani aliyejua ya maji kama yana sumu? Au nani aliyejua kama ya maji yana dawa? Au nani aliyejua kama ile ni dawa? Lakini unamfungia mwaka mzima bila hata kujua alichokuwa na nani aliyepima akaona kwamba ile ni dawa ya kuhatarisha mchezo? Nani aliyepima akaona kwamba ile ni sumu ya kuhatarisha majani ya uwanja? Lakini wamemfungia mwaka. Huyu anayerusha chupa unaona dhahiri kabisa unampiga faini tu, alafu bado anakuja kufanya makosa hayo. Sasa kuna viongozi wa mpira hapa. Twendeni tu kwa sababu ndo mpira wenyewe tulivyouendesha na ndo tunavyouendesha. Unajua kila mtu analinda nafsi yake, lakini sio kusema kwamba viongozi wetu wa mpira hapa wana mapungufu makubwa sana ambayo ukiyasema yote mawili unaweza ukajiharibia mwenyewe au ukawaharibia wao au mkaharibiana wote. Kwa hiyo unabakiza tu kwa heshima ya wao wenyewe, kwa heshima yako mwenyewe na kwa heshima ya mpira mwenyewe.
Shukrani sana mchungaji kwa maoni yako.
Asante sana bwana.